Baada ya saga ya muda mrefu, vita kati ya wekundu wa Msimbazi Simba na Young Africans kumwania kiungo wa boli ambaye anakipiga katika klabu ya CS Sfaxien ambaye anajulikana kwa jina la Moussa Balla Conte. Taarifa zinasema kwamba klabu ya Young Africans ipo hatua za mwisho ama hatua nzuri kuweza kukamilisha dili hili. Tunasubiri tu club information ili tuweze kulithibitisha, lakini kwa hivi sasa Young Africans wapo katika hatua nzuri kuweza kukamilisha dili hilo. Sasa wekundu wa Msimbazi Simba wao walikuwa na target yao namba 1, alafu Moussa Balla Conte ndo alikuwa target namba 2. Wamefanikiwa kukamilisha target namba 1. Ni nani huyo? Kwanza subscribe Off Pitch TV. Mimi ni The Voice of Miracles. Twende sambamba nikujuze nini ambacho kinatokea huko katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Simba Sports Club inamwania mchezaji anayecheza klabu ya Grasshopper Club Zurich inayoshiriki ligi kuu ya huko nchini Benin. Mchezaji huyo anajulikana kwa jina la Imorane Hassane mwenye umri wa miaka 23. Imorane Hassane anacheza nafasi ya kiungo mkabaji, ambapo kama dili hili litakamilika hivi sasa, huyu ndiye anaenda kuwa mrisi sahihi wa Fabrice Luamba Ngoma. Kiungo huyo anayesifika kwa kuwa na uwezo mzuri wa kutuliza mashambulizi kutoka katika timu pinzani, na mara kadhaa amekuwa akiitwa katika timu ya taifa ya huko nchini Benin. Hili lilikuwa chaguo namba 1 la kocha Fadlu Davids na tayari limeshakamilika, lakini Fadlu Davids aliwaambia kwamba kama itashindikana dili hili basi wahakikishe wanaweza kukamilisha dili la Moussa Balla Conte, lakini wao Simba target yao namba 1 ndio ambayo wameweza kukamilisha. Sasa twende sambamba kumjua ni mchezaji gani, ametokea wapi, experience yake ipoje na kadhalika. Amezaliwa Aprili 8, 2003. Kwa hivi sasa ana umri wa miaka 20. Sehemu ambayo amezaliwa ni Savaros huko nchini Benin. Ana urefu wa mita 1.8 sawa na futi 6. Raia wa Benin. Nafasi ambazo anaweza kumudu ni defensive midfield na attacking midfield, yani midfield zone yote anao uwezo wa kuicheza. Anatumia mguu wa kulia. Anasimamiwa na Niagara Sport Company. Hii ndio kampuni ambayo inamsimamia mchezaji huyo. Kwa hivi sasa anakipiga katika klabu ya Grasshopper Club Zurich. Amejiunga klabu hiyo Juni mosi 2025 na mkataba wake unamalizika Julai 30 mwaka 2028. Huko ndipo ambapo anakipiga kwa hivi sasa. Sasa twende moja kwa moja kujua maisha yake ya soka yalianzia wapi. Alilelewa akiwa na umri wa miaka kuanzia 9. Alikuwa anakipiga ama alikuwa kwenye academy ambayo inajulikana kwa jina la SCCM Rivers ya huko nchini Morocco, lakini baadaye msimu wa mwaka 2022 2023 akaanza rasmi kusaini mkataba ule wa kuweza kutumikia hivi vilabu vikubwa, na alianza katika klabu ya Lotto FC. Alidumu hapo kwa msimu mmoja na baadaye akaenda huko nchini Misri katika klabu ya Modern Future. Unaweza kuona bwana mdogo kama huyu aenda kukipiga katika ligi ngumu ya huko Misri. Ilikuwa ni tarehe 14 mwezi wa 9 2023, na baadaye akarudi katika klabu ya Lotto FC ambapo alianzia maisha yake ya soka. Huu ulikuwa ni msimu wa mwaka 2023 2024. Alikaa kule Misri kwa miezi takriban 8 na baadaye klabu ya Grasshopper walimchukua kwa mkopo tarehe 22 mwezi wa 8 2024, na baadaye akarudi tena Lotto FC, sehemu ambayo alianzia maisha yake ya soka kwa msimu wa mwaka 2024 2025, na baadaye baada ya miezi kadhaa akaenda tena Grasshopper kwa mkopo, akarudi tena Lotto FC na hivi sasa yupo huko Grasshopper anakipiga mchezaji huyu katika eneo la zone ya midfield. Maeneo ambayo ana uwezo wa kumudu vizuri kucheza ni eneo la beki wa kati, kwa maana beki namba 4 na beki namba 5 ana uwezo mzuri wa kuzima, lakini pia ana uwezo wa kucheza kwenye eneo la namba 6 na pia ana uwezo wa kucheza kwenye eneo la namba 8. Hayo ndio maeneo ambayo Ana uwezo mzuri wa kumudu mchezaji huyu ambaye kwa hivi sasa anakipiga huko Grasshopper na muda si mrefu atatambulishwa katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Tukienda kwenye eneo la experience, kwenye timu ya taifa amecheza michezo 18 na amefunga goli moja. Kwenye umri wa miaka 23, huyu ndo anakuwa mchezaji pekee ambaye kwenye umri mdogo ameweza kucheza michezo mingi sana ya timu ya taifa ya huko Benin. Lakini awali ya hapo pia alimudu kwa muda mrefu sana, tangu akiwa na umri wa miaka 16 alikuwa anakipiga katika klabu, katika taifa lake la Benin under 20 na baadaye kuaminiwa timu ya wakubwa, na hivi sasa yeye ni giant, yani kwa maana wale ambao wanaitwa mara kwa mara kwenye kikosi cha Benin, yeye yupo, hakosekani. Experience Premier League amecheza huyu kwa mechi 16, lakini pia Super League amecheza, Egyptian League Cup pia amecheza kwa dakika 257, CAF Confederation Cup amecheza michezo miwili, lakini ligi ya Misri kwa muda ambao ameenda amecheza mechi 23. Kwa unaweza ukaona kwamba amepita kwenye ligi ya Misri, ana hiyo experience, amecheza CAF Confederation Cup, ana hiyo experience, amecheza kombe la FA la Egypt, ana hiyo experience, lakini pia huko Grasshopper na huko nchini Benin huko amecheza kwa takriban mechi 14. Kwa unaweza ukaona kwenye umri mdogo amekuwa na hiyo experience ya kutosha kabisa. Kwa hiyo sokoni dau lake ni euro 300,000 ndio ambayo anauzwa na ndio ambao Simba wameambiwa watoe pesa hiyo. Wao Simba wapo tayari kutoa kiasi hiko cha pesa. Kwa hiyo kilichobaki ni swala la muda tu kuweza kumuona mchezaji huyu akitambulishwa katika klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa mengi zaidi hakikisha tu una subscribe Off Pitch TV uyapate yale mengi ya kimichezo. Mimi ni The Voice of Miracles. Bye bye.